Inategemea hapo umelelewa vipi, lakini ikiwa umelelewa vizuri, utaelewa ni kwa nini kuna harufu mbaya inayotokea nchini Kenya. Japokuwa unyanyasaji wa kingono upo duniani kote, harufu inayotokea eneo la Maimahiu, Nakuru nchini Kenya ni mbaya sana. Huu ni ufichuzi wa BBC Africa Eye unaoonyesha makumi ya wasichana wadogo wakinyanyaswa kingono. Sasa ni nani anayewezesha mambo haya kutokea? Wanawake hawa, huyu na huyu, wanawatumia kama fursa ya kujipatia kipato kwa kufanya ulanguzi. Madams hawa wanajua ni uhalifu kufanya biashara hii nchini Kenya, lakini kwa nini uwajibikaji wa serikali hauonekani? Unyanyasaji wa kingono kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 unaweza kusababisha kifungo gerezani cha miaka isiyopungua 10. Kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya maeneo nchini Kenya yenye maambukizi mengi ya VVU, na kuwaweka wasichana wadogo kama hawa katika hali kama hii kunahatarisha afya zao na za wale ambao hawana hatia. Msichana huyu aliwachwa yatima na wazazi wake, akakimbilia mitaani jijini Eldoret ambako alinyanyaswa kingono na mtu aliyedai kuwa msaidizi wake.
Juu literally tuseme nilikuwa namlipa juu ananisomesha. Okay.
Na huyu Lilian, vipi kumhusu?
So tukibaki na uncle yangu, ikaanza nikienda kuoga, kumbe ameweka simu yake kwa bafu. Nikienda kuoga ananirecord, anatumia rafiki zake picha zangu, analipwa.
Unadhani ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili kukomesha ukatili huu wa kingono nchini Kenya? Tupe maoni yako kwenye comment section hapa chini.